Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Leo katika urembo asili tunaongea na wewe dada, mama, kaka ambaye unasumbuliwa na madoa meusi usoni. Yawezekana ulikuwa na chunusi, sasa zile chunusi ukazitibu zikaisha, lakini zikakuachia madoa mengi usoni kiasi kwamba ngozi yako imeharibika, au bado chunusi zinakusumbua sana, kila dawa ambayo unatumia unaona haifanyi kazi. Sasa kama umepitia ugumu huo, leo nakuelekeza tiba hii hapa kwa kutumia unga wa kahawa. Kahawa unga wake una virutubisho vizuri sana ambavyo vinasaidia moja kwa moja kufanya replacement of the dead cells. Zinatoa zile seli za ngozi ambazo zimekufa na kurahisisha utengenezwaji wa seli mpya. Kwa kitendo hiki basi unaweza ukaifanya ngozi yako iwe nyororo, iondokane na kila aina ya changamoto ambayo iko hapo. Jinsi ya kutumia ni rahisi. Pima kahawa vijiko 2, kisha weka katika chombo kisafi. Ukishapima vijiko hivyo viwili, then pima asali vijiko 3. Vijiko 2 vya unga wa kahawa kwa vijiko 3 vya asali. Changanya uhakikisha kwamba mchanganyiko huo umekorogoka vizuri, kisha uhifadhi katika sehemu ambayo ni safi. Hapo itakuwa ni tayari kwa ajili ya matumizi. Jinsi ya kutumia ni rahisi. Unachokifanya unachota huo mchanganyiko kwa kutumia mikono yako, kisha unafanya kusugua kama jinsi ambavyo una scrub hizi scrub za kizungu, unasugua katika yale maeneo ambayo yana madoa meusi usoni au katika yale maeneo ambayo yana chunusi sugu. Na mara baada ya kuhakikisha kwamba dawa imeenea sehemu zote, basi utatulia kwa muda wa nusu saa, na mara baada ya kukamilika muda huo, chemsha maji sasa yawe ya vuguvugu. Ndani ya maji hayo weka chumvi kidogo, ili mali hata ukiyaonja ladha ya chumvi ionekane. Baada ya hapo, tumia hayo maji kuweza kusafishia uso wako. Mara baada ya kusafisha uso wako, basi uso utaukausha vizuri, na ukishakauka utapaka mafuta yoyote ya asili yanayoendana na ngozi yako. Hapa nako ndio kuna changamoto kwa wale ambao wana ngozi ya mafuta, basi mafuta yao ambayo wanatakiwa watumie ni tofauti na wale ambao wana ngozi kavu. Ndio maana muda mwingine unaweza ukaona paka mafuta fulani hayakufai au yanakutoa chunusi kwa sababu hayaendani na ngozi yako. Kwa hivyo hapa lazima umuone mtaalamu ili afahamu na kuitambua ngozi yako ni ipi. Je, ni ya mafuta au kavu au ni ya mchanganyiko? Alafu kisha utaelekezwa kwa ngozi hii, basi tumia mafuta ya aina haya yatakuwa yanakufaa zaidi. Kwa unapomaliza kukausha ngozi yako, unapaka mafuta yanayoendana na ngozi hiyo. Mwisho wa siku hapo utakuwa umekamilisha kutumia dawa hii. Kwa hivyo utakuwa unafanya hivyo mara mbili kwa siku, maana yake usiku na asubuhi, na ni mida mizuri ambayo unapata muda wa kuweza kufanya vitu hivyo. Ndani ya siku 3 hadi 7 utaona maajabu ya tiba hii kwa kuifanya ngozi yako kwanza iwe nyororo, kuondoa madoa meusi katika ngozi yako, lakini pia kuondoa aina zote za chunusi sugu ambazo ziko katika maeneo hayo. Kwa hivyo kama umechoka na ukata tamaa, umetumia kila aina ya dawa haziondoki, hebu tumia hii, alafu njoo WhatsApp nipatie majibu ya kwamba je, zimeondoka au bado. Kama bado, tiba ziko nyingi, nitakuja kuleta hapa zingine ili mradi uweze kutumia na zitakusaidia. Asanteni kwa sasa, nikutakie tu wakati mwema. Kubwa, usisahau tu kusubscribe.